Asante sana Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa hii time umenipea niongee. Mr. Speaker, kwanza mimi naanza na hii mambo ya Luoland. Mr. Speaker, mimi nashangaa sana watu. Saa hii mimi niliachwa, hata kama watu wanaachwa, sijui wengine wanafanywa nini. Kama uliachwa kwa Broadbase, kaa huko. Kama uliachwa huko kwa Ruto, kaa mpaka ushike na mkono yako mbili na mguu na meno zako zote. Shikilia tu hapo. Piga, mwambia Ruto unataka development apeleke nini? Nyanza. Wacha kukuja hapa kusema 10 bila break, na ukiulizwa amefanya nini hata kaunti yako hakuna hata moja. Mr. Speaker, sasa tuko na evidence. Kila mtu anafaa apige siasa akiangalia anatoka wapi. Unaona? Sisi kidogo Mr. Speaker mwanane.
Usiku ndio usema.
Nasema hivi. Mr. Speaker, nasema hivi.
Tunyanyasa.
Kidogo kidogo.
Wewe.
Kidogo.
Wewe.
Mr. Speaker, sababu gani nasema hivi Mr. Speaker? Umejua unapata mtu anasema 10 bila break. 10 bila break. Rudi mahali tunatoka. Rudi tu mahali tunatoka. Wanasema wako kwa government, enda mahali tunatoka. Ndio ujue hao watu wafanyi kazi. Kazi yao ni kuimba Ruto na kupaka Ruto mafuta. Just go to Siaya. Last time tulikuwa Siaya. Sasa ni saa ngapi ya kame na nini ile ndugu mwalimu? Sasa ni saa 1. Tulikuwa huko ndugu yangu, nilienda kwenda kuona. Ukipita cooperative, ukipita cooperative unaingia KCB, alafu unaingia kuna nyumba hapo imeandikwa school uniform.
Nyumba.
Nyumba hapo building kubwa ipo hapo, wanauza tu wanaishi na uniform za shule.
Peke yake.
Alafu roundabout yao.
Hey, maza.
I don't want to talk about mambo ya roundabout. Mr. Speaker, tulitembea kutafuta tu mahali pa kulala. Mr. Speaker, unapata saa 1 wanawake wamesha close biashara zao wanaenda nyumbani.
Sababu ya giza.
Hata wale wengine tulikuwa naye wanatoka huko walikuwa na mambo ya insecurity. Unapata hata Soweto, unaona hii Soweto ndugu yangu, tuko sawa. Jina kubwa hakuna development, barabara ziko sawa, lakini kuweka tu light kama ile, light kama hiyo, chukueni Magoba aende asimame msi huko.
Orengo bye.
Agenda ni Siaya.
Sasa nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu, hakuna kitu unajua. Ukiona tunaongea about Siaya, wewe enda huko au kuenda huko na uende nyumbani.
Hatuendani.
Sasa hii watu wanataka development, hatutaki mambo mambo mingi. Kama umejua Ruto ni 10 bila break, mwambieni Ruto afanye 1 2 3. Mr. Speaker, mimi akili songa songa. Nasema Ruto is a one term president.
Na ni kweli.
Na siogopi kusema Ruto is one term president.
Nayo.
Nyamaza usiku wa manane.
Kama lele kwa kitu.
Umeshaongea.
Usiku yawa.
Ati mtu mwingine kula pesa yangu yali yote.
Nyamaza. Nyamaza. Mr. Speaker, nyamaza usiku. Nasema hivi. Mr. Speaker, kama Ruto leo hii nataka kumwambia Kalonzo Musyoka.
Sawa.
Nataka kumwambia Kalonzo Musyoka, simama. Na najua unaenda kusimama president 2027. Ndugu yangu sikudanganyi. Ukichukua tu Kalonzo Musyoka saa hii, saa hii, saa hii tu. Na uchukue Ruto, wachana hawa Wajaluo wale tuko naye hapa Nairobi wanasema 10 bila break. Chukua watu peleka nyumbani.
Hadi Nyanza. Wakati Nyanza.
Peleka nyumbani tu. Wachana hao vijana wengine wanapenda tu kadogo kadogo. Peleka kwa mama nyoyo huko.
Hakuna bora yu.
Umwambie Kalonzo na Ruto kwa debe. Kama Ruto anaweza kanyaga Kalonzo nyumbani. Sikudanganyi. Na sikudanganyi, unaona kuna wengine walikuwa wanapiga kura because of the late Raila Amolo Odinga. This time round turnout itakuwa chini sana. Itakuwa chini because kuna mtu alikuwa anapiga kura because of Raila Amolo Odinga. Kuna wengine hata tuko naye mpaka hapa. Hajachange kura yake ya Nairobi. Hata kidogo tu, kidogo mambo ya hivi naye. Huyu mtu alikuwa anapiga kura nyumbani na alikuwa anapanda gari akisema wasemangi jina ya MP, wasemangi jina ya governor, wasemangi jina ya senate, walikuwa tunasema tunaenda kupigia baba. Na baba leo yuko. Atasema naenda kupigia Ruto. Na hao ndio wale watu wanaangalia.
Na vile wanapiga nduru hapa hapa Nyanza wakiimba Ruto, ndugu yangu, hao watu wanaenda barabara. Junet, bye. Ochila yako hiyo ni tag mwenyewe kubwa. Kama Mr. Speaker, nikimalizia, Ochila yako alikuwa MP 1997. Aki nyinyi vilikuwa hapa 1997, ulikuwa wapi? Ochila yako was in parliament.
Hawajui.
1997 Ochila yako was in parliament. Ukitoka parliament 202 Ochila yako akapewa mpaka minister. Ochila yako leo anafanya nini Migori?
Hawajui. Kazi yao ni kupeleka pesa keke.
Kidogo. Mr. Speaker, uniongeze dakika moja nitoroke mbio mpaka hapa kwa huyu mama mchawi yako hapa TZ. Sijawahi ona mama mjinga, sijawahi ona mtu fala, sijawahi ona mtu matako, sijawahi ona mtu malaya kama Mama Suluhu, na siogopi kusema hivyo.
Sasa tuko na Mama Rebecca.
Hadi kidogo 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 kidogo,
Mama Rebecca Garang. Rebecca Garang. Rebecca Garang. Rebecca Garang. Rebecca Garang. Rebecca Garang. Yeye ndio mama.
hebu songa. Sawa sawa, macha unipe dakika moja. Mr. Speaker, nikiongea about huyu mama sawa, kidogo tu baba, kidogo kidogo. Sijawahi ona mama anakaa uko na ujinga kama huyu mama ako hapa, ana Diamond anaabudu kama Mungu. Nataka kumwambia Ruto hivi, Ruto, tufanyie tu favor moja, ende uconvince huyo mama, mwambie kuna hapa project nataka kufanya hapa Jacaranda, alafu kuja tuachie huyo mama hapa. Siku gani? Huyu mama ataona kitu hajawahi ona. Sijawahi ona mtu ati msichana amefanya tu challenge na sauti yake, hadi huyo msichana anawekwa ndani for 55 years, ndugu yangu. Alafu huyu mama anataka watu wa TZ walambe matako yake. Watu wa TZ hawatalamba matako yako. Alafu unapata kama wale kina Rose Muhando, sijui akina nani, wanatoka hapo wanakuja kuimba hapa maneno ya Yesu Kristo. Imbieni huyu huko, watafute Yesu Kristo huko Tanzania, wapate independent, wapate their rights, so that ukuje hapo kutuhubiri mambo ya Yesu Kristo. Huyu mama ameweka Diamond, ameweka kina Alikiba, wanalamba matako yake.
Maliza.
Wewe huyu mama ujue hivi, wewe pia unashika mimba vile wengine walikuwa wanashika. Wale watoto umeweka ndani because unataka wakubudu. Ndugu yangu ama sisi wangu kutoka TZ, enough is enough. Hakuna mtu atalamba matako yako na hatutalamba matako yako, na watu wa TZ hawatalamba matako yako. Wewe ni ndugu malaya, kuma wewe.